Hello, this is CJ Music Caleb Julius. Karibuni sana kwenye tutorial ya leo, and leo tunaendelea na series yetu ya worship. Tuko funguo A. Okay, so the song Hakuna Usiloweza. Sawa. Hakuna usiloweza. So nitaanza na intro ambayo inaanzia katikati. Okay, so tuna sawa. So kuanza wimbo. Okay. Sawa. Aya. Aya, tuachane na mambo mengi, tuanze na pale nilipoanzia, lakini ni katikati. Okay, so wewe ni Mungu wetu, hapo ni katikati. So wimbo unaanzaga hapa. Usiloweza. Sawa. Tuanzie labda hapo. So hapo kuiapproach hiyo melody unaweza ukafanya 7 ya A ambayo ni A flat, 3 kwenda 6. Sasa hiyo 7 yangu naweza nikafanya B minor, sorry, B minor triad over 7 kama 7, half 3 nikafanya chord here kwenda 6 ambayo ni F sharp minor 11. So hizo ni melody tu, we approach ile melody. Okay, hakuna usiloweza. So hii 7 yangu sasa naweza nikafanya 7 3 6, right? But 7 naweza ukai approach na vi melody sasa kwenda 3 hata au hizi note kwenye hii 3 zo kazi approach kwa au ukawa unafanya melodies kwenye hizo hizo kodi nilizokupa. So kwa mfano hapo nimefanya arpeggios kwenda 6, okay? Hivyo ndivyo unavyoweka maudambwi udambwi. Kodi ni hizo hizo, sawa? Unaweza ukaziplay kwa kublock ama ukazifanya kwa arpeggios, sawa? So ukishashuka 6 unaenda 3, weza. So 3 unaweza ukafanya hii chord weza kwenda D major 7 arpeggio, sawa? Alafu nafanya arpeggio, alafu 2, sawa, kui approach 2 2, sawa. So from the top nikiwa 1, so 7 3, hakuna Hapo. So baada ya 2, so unaweza ukafanya ukahiti melody au kuna so kwenda 5 up 5 over 4, 5 over 4, weza kurudi 3. Sasa so hakuna usiloweza, alafu sasa hapa nafanya melody 5 5 5 over 4, alafu 4, alafu 3 na hit 3 na hii note, alafu naifanya hiyo chord. Lengo ni hii destination ni hii, lakini naanzia half step nyuma. Sawa, so naweza nikafanya moja kwa moja, sina haja ya kupita ile melody. So half 6 6, alafu 2, alafu flat 6 tena ili nirudi 6. Sawa sawa, so hiyo ndio round ya kwanza ya huo wimbo. So 7 6, round ya pili nimeenda 2 sasa. Baada ya kutoka 3 naenda 2, alafu nafanya sawa. Haya, round ya pili nikishatoka 3 naenda 2, alafu naenda flat 5, nafanya hiyo diminish kwenye flat 5 arpeggio. So hiyo nafanya chromatic. So nikishatoka 3 weza, then nafanya 7 ambayo ni A flat over 5 over 7, alafu 4 over 6 ambayo ni D over 6. So naweza nikawa sifanyi melodies all the time, nafanya tu chords. Alafu 1 over 7, 1 over 7, sawa. So the second round naweza tu nikawa nafanya chords kwa kublock, hamna mambo mengi, 1 over 7. Alafu kama unarudi tena hakuna usiloweza, unaweza ukaenda tena 3, sorry, fanya tena ile melody. Sasa ukishajua progression, kama kawaida unaanza kuimprovise. So flat 5, so ile diminish, sawa. So 7 kwenda 2 7, alafu unaweza ukafunga hapo 5 ukitaka sasa kwenda ile part nyingine. So wewe ni na wewe kwenye 5, wewe unaweza ukaanza na hiyo kwenda 1, sawa. So wewe ni Mungu, so kuna hii over 1 chord, So tuna then 4 4 minor 6 zinakuwa over one chord. So wewe, then alafu hapa umetukuka, unaweza ukafanya 1 2 3 4 urudi 3 2 1. Sawa, so unaweza ukafanya umetu, so 1 2 3 4 3 2 2 1. So sasa hiyo ni melody tu. Tarudia tena kwenye 2 alafu nafanya 6 7 6 ambapo ni 4 over 6 alafu 7 5 over 7, alafu hakuna, unarudi 1. Sawa, so hakuna, so tuna hakuna, hakuna. Sawa, 6 ambayo ni dominant 7th, alafu kwenda 2. Sasa hii dominant 7th nafanya naigeuza inakuwa flat 9 chord kwenda 2. Hizo ni melody tu, 2 au kwenda 4 minor, ambayo 4 minor melodic minor scale ya D inafanya kazi. So alafu 1 over 5 hakuna u kwenda 2, so hakuna usilo 5 weza. So wewe ni Mungu, wewe ni, then 6 7 hakuna 1 over 5 2 5 7 3 6 1 over 5 alafu 5 funga wewe 6 7. Sawa, so nimeshare a lot of things, but I hope zimekuwa za msaada, and I'll see you guys on the coming sessions. Usiache kusubscribe. This is CJ Music, where we share tutorials. Till next time, amen.